Rais William Ruto ameidhinisha mswada wa ugavi wa mapato wa kaunti 2024. Hatua hii sasa itahakikisha kuwa sehemu sawa ya mapato ya shilingi bilioni 387.4 inagawanywa kulingana inavyotumika chini ya kifungu cha 217 cha katiba kwa kaunti zote 47. Idadi hiyo inawakilisha asilimia 24.7 hesabu za mapato zilizokaguliwa hivi majuzi kama zilivyoidhinishwa na bunge na inazidi kiwango cha chini cha asilimia 15 kinachohitajika na katiba. Rais Ruto alisema hatua hiyo itahakikisha kwamba vitengo vilivyogatuliwa basi vinatimiza wajibu wao kwa wananchi ipasavyo.
This state ceremony is convened pursuant to Article 115 of the Constitution to facilitate the presidential assent to the County Allocation of Revenue Bill 2024, Senate Bill number 25 of 2024. Upon the presidential assent, this act will provide for the horizontal sharing of revenue among county governments, thereby enabling the equitable distribution of resources across the 47 counties. Your Excellency, this bill returns to your desk for presidential assent following your earlier referral of the bill to the Senate for reconsideration pursuant to Article 115(1)(b) of the Constitution. The Presidential Memorandum of Referral was transmitted to the Senate on 10th July 2024 and had been necessitated by a revenue shortfall arising from the failure to enact the Finance Act 2024. Sir, in light of the subsequent amendments to the Division of Revenue Act 2024, and with both houses of Parliament having now fully discharged their legislative mandate, Your Excellency, as the head of state and government, is graciously petitioned to exercise your constitutional prerogative under Article 115 to assent to County Allocation of Revenue Bill 2024.